Vihiga oye! ODM! Bana befwe mulembe. Mulembe swa. Ese omwana wenyu simumanyile bulayi. Nakhuwulile mwana wefwe. Yangu kwanza, vile ambavyo Mheshimiwa Oduor Ong'wen amesema, pia mimi nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi wana Vihiga, delegates wa Vihiga wa ODM kwa kazi ambayo mlifanya kwa uchaguzi, ikapelekea sisi kwanza tukapata kiti cha ugavana, piga hiyo makofi. Tukapata seneta wa Vihiga Mheshimiwa Osotsi, na tukapata majority kwa bunge la hapa Vihiga. Mlifanya kazi mzuri, na kwa niaba ya chama cha ODM nataka kusema asante. Mlitupatia watu wa nguvu sana. Baba, unajua kwa bunge ya Senate huyu Osotsi anakaa nyuma yangu. Na huyu ni mwanaume ambaye mimi naamini hata kukuwe na vita gani pale ndani ya Senate, Osotsi hawezi kutoroka. Na wacha niwaambie, Osotsi anapenda watu wa Vihiga mpaka kuna vita zingine hata tunapigana mimi na yeye. Kwa mfano, iko counties ambazo huwa zinapata ile wanaita equalization fund. Wanasema zile counties za huko juu ziko na shida mingi. Huyo Osotsi anakataa tu, anasema hata Vihiga inatakiwa ikue kwa hii equalization fund kwa sababu tuko na shida mingi kushinda hii watu. Sasa saa ile tunaenda kupiga kura na amwambia Osotsi, jameni, wacha tupitishe tu hii kitu. Anasema hii Sifuna mimi napiga no, kwa sababu Vihiga haiko kwa hiyo schedule, si ndio? Pigia hii mwanaume makofi. Mimi nataka uendelee namna hiyo Osotsi, tangu nikujue umekuwa mtu wa kusimama kwa ukweli na kusema maneno ya kweli. Namba 2, baba, umesikia vile Chairman Osabwa amezungumza hapa. Na kusema kweli Chairman Osabwa, pia wewe ni kushukuru kwa sababu umesimama imara ndani ya chama cha ODM. Huyu chairman huwa anaenda kila mahali Kenya kuwakilisha Vihiga. Anasimama anasema ODM Vihiga pia wako hapa. Mpigie yeye makofi. Na kuna mambo mawili ambayo amezungumzia na nataka niwape jibu kama wana ODM hapa Vihiga. Jambo la kwanza, tumekuwa na wakati mgumu sana kama chama tangu hii serikali ya Ruto ijiingize kwa mamlaka kimabavu. Wamekataa kupea vyama pesa ambayo sheria imesema vyama vipatiwe. Wewe fikiria, wakati tunaingia uchaguzi tayari bunge lilikuwa limepeana budget ya Political Parties Fund 1.4 billion shillings. Haikuwa inaambatana na sheria ya vyama, kwa sababu kulingana na sheria ya vyama ilitakiwa vyama vipate shilingi bilioni 6, lakini wakatupatia 1.4 billion peke yake. Lakini jamaa alipoingia mwezi wa 9, supplementary budget ya kwanza ya Ruto, kwa hiyo 1.4 billion akatoa shilingi milioni 800. Wewe fikiria, akatoa kwanza akasema vyama havistahili kupata hiyo pesa. Sasa ikabaki shilingi elfu kama 400 hapo. Nawaambia hata mwaka huu tena ameenda amepunguza pesa. Pesa za ODM baba ilitakiwa tupate 302 million shillings per year. Tumeandikiwa juzi barua na Registrar of Political Parties kutoka 307 anasema sasa watatupatia 120 million peke yake. Mimi ndo nawaambia hizi barua ziko hapa, tumeshare na chairman wenu. Tumekuwa na kipindi kirefu sana ambacho hata chama hakijaweza kulipa ile offices ambazo inatakiwa rent ilipwe. Baba Raila Amolo Odinga alituamrisha sisi kama National Secretariat, tulifungua afisi za county za ODM 43 juu ya 47. Nilikuwa nimebakisha kaunti ngapi? 4 peke yake ambazo zilikuwa na mgogoro za uongozi. Sasa hizo rent ukiangalia kila mwezi ni zaidi ya shilingi milioni 2 ambazo inatakiwa ziende kwa counties kila siku. Lakini kwa sababu Ruto amekataa kulipa pesa zetu, tumekuwa na arrears. Hawa machairman kila siku wanafuatwa na landlords, lakini nataka kuwashukuru kwa sababu umezidi kuweka heshima ya chama na kuhakikisha kwamba kupitia kwa viongozi wengine kama Osotsi na governor hapa ofisi zetu hazifungwi. Pigieni makofi hawa viongozi wetu, chairman. Jambo la pili, mumezungumzia kuhusu interference ya National Office na uamuzi ambao unafanywa hapa chini wakati wa uchaguzi. Mumezungumzia kuhusu interference na Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu ni mtu mwenye kusikiza. Juzi tu baba aliketi akasema lazima tuangalie jinsi ambavyo elections zinafanyika katika chama chetu, na Uliona baba akatoa directive ya kwamba kuanzia sasa hakutakuwa na kitu kinaitwa National Elections Board. Si baba alisema? Alisema instead, kwa sababu chama cha ODM kinaamini ugatuzi, uchaguzi wote utasimamiwa kwa kila kaunti. Pigieni baba makofi. Amesema sasa hivi kutakuwa na coordinators wawili wa uchaguzi, moja mwanamume, mwingine wa kike, awe pale waweze kusimamia uchaguzi katika kaunti zetu. Sasa hapa mkishapata hao coordinators, nyinyi wenyewe ndio mtatuambia coordinator wa Vihiga ni wakina nani, si ndio? Wakifanya uchaguzi wanapeana certificate, wanaweka sahihi, inatumwa Nairobi kuongeza sahihi ya ED na ya chairman wa chama, alafu inaenda kwa IEBC. Kwa hivyo nikidhani zile shida ambazo tulikuwa nazo za interference na watu kuleta certificates kutoka Nairobi, hiyo mambo baba tayari ametatua. Mnakubaliana na hiyo mfumo mpya? Sasa tutaleta National Delegates Convention kwa sababu sasa tunaandika sheria ambazo itabadilisha katiba ya chama kuleta huo mfumo mpya ambayo tunafanya devolution hapa chini. Baba, sasa nataka niwajulishe ya kwamba hata na hizi shida zote, Vihiga mmejaribu sana when it comes to registration ya members. Mujipigie makofi. Jana tulikuwa kule Busia, nilikuwa nawasomea takwimu ambazo tuko nazo kama chama. Kama SG mimi ndio niko na server ya chama. Wengine wakisikia hizi takwimu wanasema Sifuna wewe fungua, fungua server, unadanganya. Lakini numbers don't lie. Baba, kwa registration, total registration ya counties, county ya kwanza Kenya mzima registration ni county ya Busia. Sasa Vihiga wako hapa number 12 in the whole country, muko number 12. Mumejaribu, mjipigie makofi. Lakini mjue katika eneo la Western number 1 Busia, number 2 Kakamega, number 3 Bungoma, number 4 Vihiga. Kwa hivyo mumevuta msiembe vile huwa tunasema huko Bungoma katika eneo la Western. Sasa ndio maana baba ameanzia hapa. Eh? Ndio maana baba amekuja hapa tusikizane, tupeane nguvu, tuongezee wengine nguvu wale wamefanya vizuri ili tuweze kuinua nambari zetu. Si tutafanya hilo? Alafu baba, ndani ya Vihiga tuko na constituencies 5. Na nataka niwasomee takwimu, yule ambaye ni number 1 na number 2 na number 3 wakule kitu ya SG leo. Wale wanavuta musiembe, kama ukuli kitu ya SG unakula kiboko ya SG, si ndio? Ama tufanye namna gani? Baba, hapa Vihiga we have a total of 310,000 registered voters. Na hizi statistics ambazo tunasoma, namba ambazo tumeweka ranking ni percentage ya wale watu mko nao kwa register ya IEBC na wale mmeregister kama wanachama wa ODM. Tumeelewana? Kwa hivyo baba, ile constituency inavuta mkia, ile constituency inavuta mkia, ile constituency inavuta mkia. Na hata ulisikia Itali akisema ODM, wanasema tuko tayari, ODM tuko tayari. Hawana hiyo nguvu, si mulisikia nyi wenyewe? Hey, na namba zinaonyesha ya kwamba constituency ya mwisho ni Hamisi. Hamisi inavuta mkia number 5. Out of the 80,000 registered voters in Hamisi, there are only 20,000 members of ODM representing 25%. Hamisi. Hamisi, muko hapa? Hamisi, munaambiaje baba leo? Munaambiaje baba? Mutarekebisha? Mutarekebisha? Number 4, Sabatia. Number 4, Sabatia, out of the 70,000 registered voters, only 19,000 are registered as members of ODM. Munaambia nini baba? 2 weeks from now, si wamesema wenyewe, wiki mbili tutarudi hapa na Osotsi kuangalia. Number 3, Vihiga. Wale walikuwa wameshindwa hata kusema tuko tayari. ODM Vihiga. ODM. Nyinyi mnasemaje? Out of the 52,000 registered voters, there are only 15,000 members of ODM, representing only 30%. Tuwapee muda gani? Wiki moja. Chairman anatingisha kichwa, unataka server ya SG ifunguliwe? Hii server haidanganyi. Sasa wale wawili ambao wanaongoza, na hawa ndio watu watakula kitu ya SG leo. Hawa wengine number 3 sipeani. Number 2, Emuhaya constituency. Pigia hao makofi. Na unaona vile wako na nguvu baba. Emuhaya constituency, out of the 50,000 registered voters, muko na 17,000 representing 35%. Mukuje mukule shilingi 10,000 ya SG, mukaloma muli mukhali yako cha Sifuna tawe. Alafu nataka nyinyi wote muonyeshe heshima kwa number 1, Luanda constituency. Luanda constituency. Pigia hao makofi. Luanda constituency baba, out of 56,000 registered voters, they are doing 22,000 members of ODM representing 39% of all the registered voters. Hawa kwa sababu wamefanya vizuri, ni wapee ngapi hawa? Ngapi? Ati 50? Mwenya kunjira. Mwenya angamulie ochiwe, ozoliako luno lundulinde mchuli. Nitawapatia shilingi 20,000. Pigia hao makofi. Sasa baba, Kuna mtu nimewacha nje? Nani? Namba 3 leo nimeamua wakuli. Unajua pia saa ingine namba 3 wakule nini? Niwapee ya macho. Ya macho huku Vihiga ni ngapi? Wanasema 2 ya macho hapo. 5, wakule 5. Kwa heshima ya baba nitapatia namba 3 5, lakini msinizoee. Sasa baba, kwa kwenda kwa haraka, nataka nizungumze jambo moja peke yake, alafu nifanye hii shughuli nyingine ambayo Mheshimiwa Etale alikuwa anatuambia. Unajua Wakenya wenzangu, tuko katika wakati mgumu sana kama taifa. We are actually in the fight of our generation for the democracy that we hold dear. Sasa nimeshangaa leo naamka baba, nasoma magazeti, naona ati yule ambaye ni jaji mkuu Martha Koome amesalimu amri, sasa anaitisha mazungumzo ya amani na Ruto. Unajua imenivunja moyo sana kwa sababu juzi watu wa KWS walituambia tukikutana na fisi ati uongee nayo. Wakenya wakajaribu wakawaambia hizi fisi haziwezi ongeleshwa. You cannot have a dialogue with fisi. It is not possible. You cannot have dialogue with a hyena that is greedy and hungry for your children. Chief Justice Martha Koome nimemtumia ujumbe leo asubuhi. Nikamwambia wakati ambao tunaishi sasa, it requires bold action and people to stand up straight against dictatorship. Wewe badala ya kuitisha mazungumzo, hiyo mazungumzo mnaenda kusema nini? Mkubaliane na Ruto zile kesi atawaachilia zipite, zingine mwachilie zipite, wananchi waendelee kuumia. Mazungumzo ni ya nini? Wewe uko na katiba. Wakati unaingia kama jaji mkuu, unashika Biblia unasema utatetea katiba. On this particular issue, the national government is wrong. The executive is wrong. The judiciary is right. Stand firm. There is nothing to dialogue over. Ati unazungumza na fisi ya kuachia watoto wengine wakule wengine. Inawezekana kweli? Tunataka kuambia Martha Koome, wewe unajua sisi wana ODM, we don't like you, but we respect you. And the reason we don't like you is because you used your high pedestal to insult us and to demean us and our case when we presented the petition against the election of Ruto. Lakini tunakuonyesha heshima. Baba alisema hata kama akubaliani na huo uamuzi, anaheshimu mahakama. Leo hii wanakuja wanakutisha ati sasa unaitisha mazungumzo. Tunaambia Chief Justice, there are no deals between the good and those who are evil. Hamwezi kufanya mkataba wowote kati ya watu waovu na watu ambao wako kwa haki. Kwa hivyo huo mkutano ambao mnaenda, kama mtafanya mkutano Ruto na judiciary, wa Kenya lazima wakuwe hapo, wajue ni deal gani mna agree hapo, kwa sababu hatuwezi kubali kuhujumiwa. Wacha nimalizie hapo baba, ni muite tupokee wale wageni.